Swabri made it. Niko naye hapa.
Ongea basi.
Bwana Swabri, hebu zungumza machache.
Mi nafikiri ni msanii mzuri kwa sababu katika MS mi ndo nipo studio hapo na ndo nimefanya kazi hizo. Kwa hiyo naamini makubwa kama anavyosema yeye ni queen, wengine wajipange, mi naamini hicho kitu. Yeah.
Na Menina ndo alikuwa msanii wa kike wa kwanza umefanya naye kazi, si ndio?
Hapana. Wasanii.
Kwa ambao umefanya nao kazi na ulipofanya na Menina na anachojaribu kukisema kwamba the queen is back, unahisi nafasi atakuwa ameenda kuichukua 100%?
Nafikiri yuko sahihi kwa sababu ana uwezo mkubwa, kwa sababu ana uwezo wa kufanya mziki aina yoyote, lakini kuna watu wanakuwa na matabaka. Unanielewa? Kwa hiyo anavyosema yeye ni queen, mi naamini, ila nataka nione zaidi itakuwaje, kwa sababu ana kazi nyingi. Kwa mimi naamini, sijatambua kwa mashabiki na wenyewe watachukuliaje hilo swala, ila nafikiri wataenjoy mziki mzuri.
Labda hiyo EP imetengenezwa kwa muda gani mpaka kukamilika kwa nyimbo zote nne?
Nafikiri kama miezi 4 hivi, kwa sababu nyimbo sio nyimbo 4, ana nyimbo nyingi sana. Tumechukua kama miezi 4 hivi ndo tukachagua nyimbo 4.
Siku nyingi tulianza kuzitengeneza siku nyingi, kwa hiyo zipo studio.
Kitambo, yani tumeanza muda mwingi sana, zipo studio.
Yaani toka muda mrefu sana. Yeah.
Swabri, umewahi kuimba?
Yeah, nimewahi kuimba.
Kaimba Chahamu.
Kabla ya kufanya kazi na Menina, ushawahi kufanya kazi na msanii yoyote Next Level?
Yeah. Nimefanya na Alikiba, Ndombolo, nimefanya na Kayumba, wasanii wengi kwa kifupi.
Kama producer lakini.
Nafikiri kama producer. Yeah.
Ah, basi. Na hao ambao
Ndombolo umeiproduce,
Ndombolo nimeproduce.
Kuna wakati pia Swabri, kama ulikuwa karibu na Rayvanny hivi, kuna kazi ambazo pengine ushatengeneza na Rayvanny?
Yeah, nafikiri zipo, nilitengeneza kazi na Rayvanny, lakini kwa kipindi ambacho natengeneza naye hizo kazi sikuwa na yani nafahamika kama ndo producer ambaye nimetengeneza kazi hizo. Nafikiri hata EP ya Mac Voice kuna nyimbo baadhi nimetengeneza mule. Yeah.
Hatujaona sign yako kwenye nyimbo za Mac Voice.
Sasa swala la saini ndo sijui niliongeleeje hapo, kwa sababu nilifanya naye hizo kazi, baadaye wakahitaji kwamba sisi katika lebo yetu tukifanya kazi katika sehemu nyingine lazima tuchukue project tuhamishe kwingine kwa sababu kwa ajili ya producer wetu kuja kufanya nini, kufanya final. Mimi sikukataa kwa sababu ni kawaida inakuwaga hivyo. Sikuambiwa chochote mpaka nyimbo zinakuja kutoka, sikuwa nimeona sign. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu kama nimefanya mimi nimefanya.
Lakini ulilipwa fresh.
Kama itawezekana labda baadhi ya ngoma ambazo ulizifanya kwenye EP ya Mac Voice ni zipi?
Umelipwa lakini au?
Ni mama mwenye nyumba na Siri.
Si.
Yeah.
Imeenda sana hii.
Amekutoa lakini jina lako.
Malipo yalikuwa fresh lakini.
Hapana.
Aha.
Ulifanya for free, kishikaji ama kipigwa?
Sasa huoni kama wanaua kipaji chako ama jina lako haliwezi kukua kwa staili hiyo?
Yaani nilifanya nao kazi. Si, alikuja studio nikatengeneza naye kazi, alikuja na Rayvanny. Tukatengeneza kazi, baada ya pale nikawapatia demo. Kwa tulikuwa tumeongea kitu chochote kabla kuhusu malipo na nini, lakini inajulikana nilishawatajia kiasi changu ambacho nafanyia kazi. Ikawa hamna shida, nikaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Basi na mimi nikasubiria kama hamna tatizo lolote tutamaliza kazi, lakini walivyohitaji project pia sikuwa na wasiwasi nao kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nishawahi kufanyaga nao kazi mwanzo, sikuwa na pressure nao, lakini ndio imetokea. Sikuwa na
Okay.
EP ishatoka, inaonekana kufanya vizuri na mpaka kwenye tuzo imemuingiza msanii, na wewe mpaka leo hujalipwa.
yeah. Yeah.
Haki yako vipi mpaka sasa hivi, au ndo tunasubiri?
Maana una deni unadai.
Si ni ndo niliambiwa nisubiri, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Unadai. Wameambia usubiri muda gani au usubiri?
Subiri, haina muda, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Hela heri hiyo.
Ushawahi kwenda kuonana na uongozi wa Next Level wenyewe ukawaambia hilo swala kabla ya leo kuamua kusema hivyo, kudai haki yako, ama ukuwahi?
Hapana. Na Kituga nafikiri nyimbo zake za mwanzo zile ndo nilitengeneza mimi zote.
Ah.
Na mule saini zipo mule kuna kawaida. Yeah.
Sasa tuko vizuri eh?
Iri.
Au ndo lile lile swada kana yenyewe?
Bosi wako.
Menina ana shida nafikiri Menina ni bosi wangu. Yeah.
Menina ni boss.
Sasa hivi utakuwa unafanya kazi na Menina tu ama utakuwa unafanya kazi na wasanii wengine? Maana tumeona pia kwa kama mfano Alikiba tunajua producer wake mkubwa ni Yogo, tunajua Diamond producer wake mkubwa ni S2 Keys, tunajua Harmonize sijui akina B-Boy na wengine. Wewe utakuwa una stick na Menina mpaka pale ambapo Menina atakaposema kwamba unaweza kwenda na watu wengine, ama ni Menina ikitokea tu project ya Menina unafanya, kwa wengine utakuwa unaenda?
Of course Menina ni ndo niko naye, ndo nafanya naye kazi siku zote.
Lakini akitokea mtu mwingine kama anahitaji kufanya kazi na mimi, itabidi kwanza aweke mzigo mezani ndo tufanye kazi. Siwezi kukataa kufanya kazi, lakini ni kutokana na situation ambayo ipo, siwezi kuamini tena mtu mpaka aweke chongo mezani.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwenye EP ambayo umeitengeneza, swali la Menina. Kwa nini hukutaka kumshirikisha mtu yoyote? Yani nyimbo zote umeimba wewe?
Kwa sababu naamini uwezo wangu ni mkubwa zaidi mwanzoni kuanza mwenyewe. Sitegemei mtu yoyote anipandishe.
Okay.
Huko mbeleni inshallah nitafanya, lakini nimeona EP yangu zaidi ni nyimbo tatu nitoe nikiwa peke yangu, sababu naamini na uwezo mkubwa. Ndio maana nikaamua tu, hata hiyo nyimbo ambayo nimefanya na Sobri Made It ilitokea tu studio, ingiza nikaona imeingia ingia, ngambia bwana wewe unaimba bwana, kaa humo, ndo akakaa.
Okay.
Ila na yenyewe pia ilikuwa nifanye peke yangu.
Okay.
Yeah.
Tukimwacha huyo, hao wengine ambao umeambatana nao ni kina nani?
Hii ni timu yangu, ndio maana nikakwambia katika sanaa hii ni MS, yani MS sisi bwana tuko talented.
MS.
Hawa ni madensa wangu. Yeah. Madensa wangu wote hawa ni madensa wangu, lakini wako extra. Yani wananijali kiasi cha kwamba hawataki niende kwenye interview yoyote bila kunipa ulinzi, ushaelewa?
Maqueen na Making.
Kwa hiyo wanapigana hawa karate, judo, yani wako vizuri.
Huyo dada manager.
Huyu yupo kwenye team, ni coordinator wangu kwenye team.
Oh.
Yes.
Guys, na tumemaliza au kuna mtu
Nafikiri sio Tetema. Tetema sikufanya kitu chochote. Nyimbo niloanza mimi kuifanya ilikuwa ni Chombo. Chombo. Ya, nafikiri nilianza kuifanya hiyo studio. Baada ya hapo project ikatolewa, ikapelekwa huko inapopelekwa kama kawaida, na ilivyotoka pia ikawa vile vile. Ya.
Unafikiri kitu gani hasa ambacho wanakufanyia hivyo?
Wanakufanyia hivi?
Yaani kitu gani ambacho kinafelisha mpaka
Wanachukua kwako demo ama nini afu wanaingiza kwa
Siwezi kufahamu kwa sababu kila mtu ana akili yake. Katika akili yao wenyewe wanavyofikiria kutokuweka labda tagi, siwezi kujua ni kwa nini. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake, siwezi kujua amewaza kitu gani. Mimi nachojuaga tu kwamba kipaji changu ni kikubwa na sikuwa nahitaji tabu na mtu, sikuwa nahitaji vurugu kwa sababu unajua kama kipaji changu kipo, sikuwa nahitaji vita. Ni mtu ambaye napenda amani kuliko kitu chochote. Yeah.
Tumalizie Menina, EP inapatikana wapi na wapi na wapi?
EP inapatikana kwenye platform zote. Kwa hiyo unapotaka kusikiliza EP ya The Queen is Back from me, Alegria mwenyewe, Queen wa Bongo Flava, unaweza ukaingia YouTube, ukaingia Boomplay, Audiomack na kote. Yeah.
Mtu anaweza kana anajiuliza hilo jina Alegria ni AKA ama lina maana gani la ukoo?
Alegria ndio jina langu la sanaa.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ukitaka kusikiliza mziki mzuri, search Alegria.
Alright. Guys, I think we good. Hatuna swali jingine au vipi? Kakukataza?
Mungu awajalie heri na muendelee kunisupport kwa sababu mimi niko mzigoni kisawasawa kuwafurahisha mashabiki zangu wote wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo muendelee kusikiliza mziki mzuri, muendelee kunifollow katika platform zote. Kwenye Instagram natumia Menina Alegria, kwenye YouTube Alegria, kwenye platform zote nyimbo zangu unaweza kuzipata Boomplay, Audiomack, Deezer na kwingine kote. Kwa hiyo endeleeni kusikiliza mziki mzuri, endeleeni kustream. Nyimbo yangu ipo, itaendelea kuwepo na nitaendelea kuwashushia mizigo mingine. Kwa hiyo nawapenda sana. Asanteni sana.